Ndio, Como Stars, Koma Sava, mambo vipi? Uko vizuri? Mimi naitwa Cisco, karibu nyumbani, karibu niendelee pia kukujuza taarifa nzito kweli kweli kutokea hapa hapa. Mambo ni moto kweli kweli, lakini bado tuko kwenye ile series ya kupiga story na mwamba mwenye matakwimu yake, si mwingine ni Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data. Je, unataka kujua mengi bana? Kila siku nasema watu wanaenjoy kweli kweli kutoka kwake, lakini na sasa ni muda wetu na sisi kuenjoy. Tulienjoy na sasa tumeamua kuendelea kuenjoy na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, mzee wa MBWADUKE Start Sports Next Level.
Sports next level. Yeah.
Uko vizuri mzee wa data?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Cisco, bila shaka nawe uko vizuri.
Mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Basi yote kheri.
Ndio.
Yeah.
Bwana MBWADUKE, nataka tupige story kidogo kuhusiana na mambo ya sajili, lakini safari hii bwana, unaweza kusema kama Simba na wao sio kinyonge.
Yeah.
Mchezaji mkubwa anahusishwa kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hii ni baada ya mchezaji wao nyota na mkongwe kweli kweli Mohamed Hussein kuhusishwa na thank you ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, kwanza uko vizuri?
Mimi niko buheri wa afya na ninafurahi sana, furaha bojo bojo ukisikia wawakilishi wetu katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao wanapohusishwa na wachezaji wakubwa wakubwa, kwa sababu maana yake walau unajua wanaenda kujihakikishia mamilioni kutoka kwa Madam President Dr.
Ndio. Yeah.
Samia Suluhu Hassan. Timu zinapofanya vizuri zinapata pesa nyingi tunajua, lakini kuwapa furaha Watanzania sisi pindi zikifanya vizuri.
Ndio. Okay.
Simba Yanga wanaenda kuwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mimi nasikiliza sasa yupi huyo ambaye anazidi kuleta habari njema katika kipindi hiki kama tetesi, maana najua wewe mzee wa tetesi hapa, sikupingi.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Yeah.
Bana, Khadim Diaw ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kweli kweli na inasemekana wako kwenye hatua za mwisho na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu ndio ambaye tunataka tumzungumze.
Yes. Yeah. Yeah.
Mara nyingi kwenye tetesi tunasikia yanazungumzwa mengi kweli kweli, utasikia kwamba ana ball control nzuri, utasikia ana mikimbio mizuri.
Yeah.
Bwana, wakimpata huyu ni bonge moja la mchezaji, anajua kujiposition, weight yake itawasaidia.
Yeah. La mchezaji, yeah.
Lakini kwako tunafahamu mzee wa data, tunakwenda kuzipata zile small small details juu ya mchezaji husika, na je, anaweza kuwa mbadala sahihi kwa mchezaji ambaye anahusishwa kuondoka?
Yeah. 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 Details.
Kwanza tuanzie hapo. Je, ni mchezaji wa aina gani?
Da, umenifurahisha kwanza ulivyofafanua vizuri. Ni kweli kwenye tetesi huko Master ni pamoja na wewe, nafahamu vizuri tetesi huko.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Lakini sasa kwenye hizo tetesi mchezaji X Brian James akipatikana na lipi, naona ndio ulokuja nalo.
Yeah. Kabisa.
Ni kweli hapa ndio penyewe.
Yeah.
Mimi ni eneo ambalo huwa nalipenda sana kumwangalia mchezaji kwa small small details na namna ambavyo anaweza kaisaidia timu.
Okay.
Khadim Diaw huyo ni mtaja, ni mchezaji wa kimataifa wa Mauritania, ni beki wa kushoto kama ulivyotoka kumuhusisha na Shabalala, uko sahihi kwa sababu hivi sasa au tuseme katika klabu aliitumikia msimu huu wa 2024-25 uliokamilika hivi karibuni ni Al Hilal Omdurman akiwa chini ya kocha Florent Ibenge ambaye hivi sasa yuko Azam.
Ibenge.
Katika ligi ya mabingwa barani Afrika yeye panga pangua alikuwa akosekani.
Yeah.
Katika ligi kuu ya Mauritania panga pangua alikuwa akosekani.
Okay. Yeah.
Yeye ni beki tatu akiwa na Al Hilal Omdurman. Kwenye ligi kuu ya Mauritania ambako ndiko Al Hilal Omdurman alikwenda kucheza. Hapa tufafanue kidogo. Al Hilal Omdurman kwao Sudani kuna machafuko.
Okay.
Sasa kwa blessing, kwa baraka za CAF walikwenda kushiriki katika ligi kuu ya Mauritania nyumbani kwa kina Khadim Diaw, ambako utaratibu ulikuwaje?
Sawa.
Walikwenda wao na El Merreikh. Wao na El Merreikh, anayemaliza juu ya mwenzake ndio bingwa wa Sudan, alafu anayemfuatia huyo ndo anaenda kuwakilisha kwenye ligi ya mabingwa kama nafasi ya pili.
Ndio.
Sasa kwenye ligi kuu ya Mauritania Al Hilal Omdurman sio tu alimaliza juu ya El Merreikh ambazo zote ni za Sudan, walimaliza mabingwa kwenye makaratasi wa Mauritania, lakini kiuhalisia hawakupewa ubingwa wa Mauritania.
Okay.
Bingwa wa Mauritania ikawa timu ya pili ambao ni Nouadhibou ya Mauritania, wao wakawa mabingwa kwenye nchi yao ya Sudan.
Okay. Yes.
Hapa nimefafanua japo hujaniuliza, utanisamehe.
Ndio.
Sasa Khadim Diaw yeye kule ndio kwao. Kwenye ligi kuu ya Mauritania wakatoa ubingwa, yeye akiwa mmojawapo, lakini kwenye ligi ya mabingwa yeye alikuwa ni kama nilivyotoka kuambia, amecheza mechi zote ambapo Al Hilal Omdurman tunafahamu vizuri alikwenda mpaka hatua ya robo finali.
Ndio. Sawa.
Huyu ana umri wa miaka 27 kwa sababu alizaliwa siku ya 7/7 kwa maana Julai 7 mwaka 1998.
Ndio.
Urefu futi 6. Sina small small details.
Yes.
Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Huwa kulia kupandia kitanda, lakini pia huutumia pia kuwaletea madhara wapinzani.
Okay. Sawa.
Kucheza kwake kama beki tatu, beki wa pembeni kwenye mifumo ya kocha Florent Ibenge Kwenye ligi ya mabingwa hakuwa yule wa kupanda sana, safari anazifunga mara chache kwenda kwenye touchline na kupiga crosses.
Yeah. Ndio. Okay.
Alifanya, lakini sio mara nyingi, kwa sababu aina ya uchezaji wa Florent Ibenge akiwa na Al Hilal Omdurman kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hakuwa anataka uzuri, yeye alikuwa anataka matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa hadominate sana mpira, hamiliki sana. Mabeki wake pembeni Steve Ebuela na yeye Khadim Diu ndio ambao wakati wanaposhambulia ghafla kwenye, ikiwa kushoto atakwenda Khadim Diu, lakini sio mara nyingi. Ikiwa kulia atakwenda Steve Ebuela kama tunakumbuka vizuri.
Sawa.
Sasa yeye ndo miongoni mwa wale waliokuwa wanategemea katika kuzuia, katika kujenga mashambulizi kwa mtindo huo.
Okay.
Lakini nini alifanya? Wakati wanakwenda kushambulia, Khadim Diu alifanikiwa kwenda kupiga krosi 14.
Okay.
Zilizofika krosi 7. Unaweza ukaona katika mechi 8 ambazo yeye alicheza zote, alicheza kila dakika, kila sekunde. Kwa sababu Al Hilal Omdurman tunakumbuka hizi 8 nazungumzia kuanzia hatua ya makundi.
Yeah.
Walikuwa kwenye kundi la A, wakaongoza kundi ambalo lilikuwa na MC Alger walioshika nafasi ya pili, Yanga nafasi ya tatu ya Tanzania wananchi, mkiano alikopo TP Mazembe.
Sawa. Okay.
Mechi 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali walicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri, ndipo wakatolewa. Kwa hiyo mechi 8 alicheza zote, dakika zote, sekunde zote, hakumiss. Hii inatosha kudhihirisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye physical fitness, utimamu wa kimwili yuko vizuri, ndio maana alishiriki kwenye games kwa 100% za Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo cross zake zile ni 50%, maana 7 zimefika kati ya 14.
Ndio. Okay.
Lakini huyu mwamba kwenye mipira ya juu yuko vizuri zaidi, kwa sababu nimekwambia urefu wake futi 6. Kwa hiyo ana advantage, ni beki wa pembeni kushoto, lakini inapokuja kwenye mipira ya juu yuko vizuri, na mara nyingi wanaposhambuliwa kwa sababu timu kama inakuwa tunasema compact, inakuwa na mshonano, yeye ina maana anabana ndani, anaungana na mabeki wa wakati wanapocheza mipira ya juu anafanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mipira ya juu kwenye michuano hii ligi ya mabingwa barani Afrika kapigania 11, kashinda 8.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini mipira ya chini kapigania mipira 51, kashinda mipira 29. Ile mipira ya juu manake ufanisi wake ni 73%, kwa sababu 8 kati ya 11. Mipira ya chini zaidi ya 50%, takriban 57%, kwa sababu kafanikiwa mipira 29 katika mipira 51.
Okay.
Huyu ni Khadim Diu.
Ndio.
Lakini panapostahili huwa anachapa, anacheza faulo za kimbinu kuhakikisha lango lao linakuwa salama.
Ndio.
Amecheza faulo 8, lakini na yeye kachezewa faulo 7. Kwa nini sisi tunajua?
Okay.
Ni kwa sababu zile mara chache anazopanda ni hatari, ni mzuri pia katika kudribble mipira.
Okay.
Matokeo yake wapinzani, njia pekee ni kumfanyia madhambi, na ndio maana yeye kacheza faulo 8, kachezewa faulo 7.
Okay.
Huyu Khadim Diu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo mazuri utayapata Simba kama atatoa Khadim Diu, ni juu ya hizi sifa zake, body morphology, urefu wake, umri miaka 27, bado ni prime age, kwenye umri sahihi wa mchezaji kuwa mkomavu kwa ajili ya kuleta matokeo chanya. Ni mzoefu wa ubingwa wa nchi.
Ndio.
Simba haijatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa misimu minne mfululizo. Atoka katika ligi kuu ya Sudan, ligi ambayo imo ndani ya top 10, kwa sababu kutoka ligi kuu ya Tanzania bara ambayo ni namba 5, namba 6 ni ligi kuu ya Angola, 7 ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, halafu namba 8 unaikuta ligi kuu ya Sudan.
Sudan.
Kwa hiyo yupo ndani ya top 10 ambako ametoka kutoa ubingwa ingawa alikuwa katika ligi kuu ya Mauritania. Uzoefu, Simba anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa, sio kombe la shirikisho aloshiriki msimu huu.
Okay.
Yeye ana uzoefu, amefika robo finali juzi tu hapa. Kwa hiyo Simba kama watampata, hii ni faida kwao, lakini pia umri unamaanisha kwamba anaweza kacheza hata misimu miwili bado anauzika, kwa sababu tuna rekodi hapa katika ligi kuu Tanzania bara, mchezaji akionyesha kiwango bora, timu bado inaweza ikaingiza fedha.
Sawa. Yes.
Fiston Kalala Mayele alitoa Yanga akiwa na umri kati ya miaka 27 28, sasa hivi yuko around 30. Yanga waliingiza pesa kwa biashara wamefanya na Pyramids, na bado Pyramids hivi sasa wanabishiwa hodi, Wasaudia wamefika, South Africa Kaizer Chiefs, Mamelodi wanamtaka Mayele, ndio mfungaji bora barani Afrika.
Yeah.
Nilikuwa natoa mfano wa umri, yeye ana miaka 27. Kuna faida nyingi Simba watazipata kutoka kwake endapo dili hili litafanikiwa, kwa sababu ana uwezo wa kupandisha mipira ambayo hufanya sana katika kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania.
Yeah. Yes.
Ni mzoefu, hata AFCON alishiriki, kacheza mechi 4 katika michuano ya AFCON. Kwa hiyo Simba hapa wanampata mtu sahihi kabisa kutokana na kile ambacho mipango ya kocha Fadlu Davids kwenye michuano ya kimataifa naiona kwamba ni ya kwenda kufika mbali, basi yeye Khadim Diu anaweza kawa miongoni mwa funguo za kuwafikisha huko.
Yeah.
Bwana Ramadhani MBWADUKE mzee wa data huyo, na ndio maana nimekuambia kwamba hapa hatuendi kusikia kwamba anapanda vizuri, ana uwezo wa kuzuia vizuri, guu lake la kushoto lile linafanya kazi kubwa. Hapo unakwenda kusikia zile small small details za kumuhusu mchezaji husika ni nani na takwimu zake zinaongezaje.
Na kwa kuongezea tena, kwa kuongezea.
Hapo kabla ya kwa kuongezea Ramadhani MBWADUKE mzee wa data, nafikiri si uanze kwa kuongezea ama nikuulize swali langu ambalo nataka niulize.
Naam. Nataka nikuongezee kwamba Simba kwenye build up yao, ujenzi wa mashambulizi, ikiwa mara nyingi Fadlu Davids anatumia mfumo baada ya golikipa, ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo tatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, huwa nyuma huku kwa kipa wao Musa Kamara, mzuri sana kucheza mpira kwa miguu, footwork, anashirikiana na mabeki wake katika kujenga mashambulizi.
Yeah. Yeah.
Zinapigwa pasi sambusa nyingi wakati mwingine kabla ya kutengeneza nafasi ili mipira ipelekwe sasa kwa washambuliaji wao.
Okay.
Sasa yeye kwenye passing hapa yuko vizuri na ushiriki wake katika uchezaji wa mpira ndani ya timu sio tu kuzuia, lakini ujenzi wa mashambulizi, kwa sababu kwenye michizi 8 ambazo alicheza zote dakika 720 aligusa mipira mara 790.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo game involvement au tu abiria uwanjani, lakini akatoa pasi 309 zilizofika pasi 221.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye eneo la passing mipira haipotei kwake kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Yeye ni miongoni mwa wajenzi wazuri wa mashambulizi ya timu yake anayoichezea kuelekea kwa wapinzani. Sasa Simba staili ya kucheza anafiti moja kwa moja. Yeah.
Bwana, hayo ni mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa juu ya Khadim Diaw ambaye anahusishwa kweli kweli kwa asilimia kubwa kutua pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ramadhani MBWADUKE, bwana, hizi taarifa zinakuja baada ya beki wa kushoto wa muda mrefu kweli kweli ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya Mohamed Hussein Shabalala, huenda akatemana na kikosi hicho, na huyu ndiyo anayekuja kuwa mbadala wake kwa mujibu wa taarifa.
Yeah. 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 Shabalala. Yeah.
Mimi nataka nifahamu ukikompea na Mohamed Hussein Shabalala, lakini pia siku zote tunasema kizuri huwa hakikosi kasoro, basi hata madhaifu yake tuweze kuyafahamu, ni mchezaji wa aina gani na wapi huwa anakosea na kuzembea kabisa.
Yeah. Yeah. Changamoto. Yeah. Yeah. Wow, no, maswali yamenyoka.
Ndio.
Shemeji leo kakulisha nini shehe?
Leo nimekula vizuri.
Sasa iko hivi.
Ndio.
Viko vingi, wewe umeniambia viwili. Sawa.
Yeah.
Basi cha kwanza kwenye kupiga cross. Nimekwambia amepiga cross 14, zimefika 7.
Yeah. Ndio.
Ukiweka katika asilimia ni ufanisi wa asilimia 50.
Okay.
Shabalala akiwa anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Simba kutoka hatua ya makundi, robo fainali, nusu fainali mpaka fainali, mwamba Shabalala kacheza mechi zote 100%.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Okay. Yeah.
Lakini mi hapa sinaangalia cross.
Yeah.
Shabalala kwenye michuano kombe la shirikisho ambayo kwa uzito ni ya pili kwa mujibu wa CAF kwenye michuano ya klabu ya Afrika, namba 1 ni ligi ya mabingwa, namba 2 kombe la shirikisho.
Ndio. Okay.
Sasa Shabalala akishiriki na Simba kwenye kombe la shirikisho ambayo ni michuano namba 2 kwa uzito, alipiga cross 22.
Okay.
Lakini katika 22 zilizofika ni cross 6 ambayo ni ufanisi wa around 27% ya cross zote alizopiga.
Yeah.
Kwa lugha nyingine, cross 22 toa cross 6 zinabaki ngapi? Zinabaki takriban cross
Zinabaki 22 kutoa 6, zinabaki 16.
16. 16 zote zilipotea. Yaani Simba walipoteza mpira kupitia crosses za Shabalala katika michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ambayo yeye alikuwa miongoni mwa nyota muhimu sana. Shabalala was excellent, alikuwa vizuri sana, lakini kwenye cross alikuwa anapoteza mipira mingi kwa sababu 73% ya cross zake zote hazikufika. Huyu Khadim Diaw nimekwambia 50% ya cross zake zilifika tena katika michuano mizito zaidi kuliko shirikisho. Kwa hiyo zile sababu ndogo ndogo ambazo unasema ni chanya ni pamoja na hii kwamba kama kipimo ni michuano ya CAF ya msimu huu ambayo wote wametoka kushiriki, Khadim Diaw crosses zinafika 50%, Shabalala zilifika 27%.
Yeah.
Khadim Diaw kapiga krosi 14, Shabalala 22, yule zimefika 7, huyu zimefika 6, wakati kapiga krosi nyingi zaidi. Na tena mechi nyingi zaidi, kacheza mechi 12, wakati yule kacheza mechi 8, walishia robo finali ligi ya mabingwa. Hiyo sababu ya kwanza mojawapo. Mimi naambia mbili, mimi nasema zipo nyingi. Sasa tabidi niongote nyingine. Ya pili tunaweza kwenda kwenye height. Huyu mwamba yeye ni beki tatu pia, lakini ana urefu futi 6.
Yes. Okay.
Sasa Shabalala ni beki tatu pia, ana urefu futi 5 na inchi 6. Kwa hiyo kwenye urefu sio unaocheza mpira. Maana sije kusema sisi kwa wewe Mimi nilikuwa winga mzuri tu, umeshaona?
Yeah. Ndio.
Haina haja ya kwanza kuelezea hapa wasifu, sio swali lako.
Sawa.
Lakini ni kwamba inapokuja swala la kupambania mipira ya juu, pale timu inaposhambuliwa, Khadim Diaw alilipa zaidi kwenye kucheza mipira ya juu, kwa sababu hiki nilichotoka kukieleza juu ya urefu wake.
Yes.
Nimetoka kuambia mipira aliyopigania.
Yeah.
Mipira 11 kafanikiwa mipira 8. Yeye ni beki wa pembeni kushoto, alafu anapigania mipira 11 ya juu. Unajua hapa ameicheza wapi? Huwezi ukawa kushoto pembeni au kulia alafu ucheze mipira ya juu. Mara manake sasa cross ndo zinakozalishwa huko. Wewe unachezaje mpira wa juu? Inakupa ujumbe gani? Huwa anakuja hapa anakuwa miongoni mwa mabeki wa kati. Kwa hiyo hapa anaenda kucheza pamoja na kina Abdulrazak Hamza watakao kuwepo, Shamu Karabu na wengine.
Yeah.
Kwa hiyo Simba inakuwa inajiongezea beki mwingine mwenye characters, mwenye tabia za mabeki wa kati. Wanapokwenda kushambulia kwenye progression, kutambaliza mipira kwenda kushambulia, anabadilika na kuwa ni miongoni mwa playmakers, miongoni mwa wachezeshaji.
Yes.
Urefu wake bado unampa nguvu katika kufanikiwa katika baadhi ya mipira. Ndio maana tackling alizifanya 22 kwa mafanikio, interceptions 22 kwa mafanikio, lakini aliosha mipira mara 38.
Yeah.
Inamsaidia pia hii body morphology, ili umbile lake. Zipo nyingi, umeniambia mbili.
Mbili, yes.
Lakini hasi Shabalala na Khadim Diaw wanapokwenda kushambulia sasa, si nimekwambia kapiga cross ngapi?
Yeah.
14, zimefika 7.
Yes.
Katoa assist ngapi? 0. Umeshaona sasa?
Okay.
Shabalala katoa assist moja muhimu mechi ya robo finali kombe la shirikisho dhidi ya Al Masry kwa Mkapa. Walishapigwa 2-0 kule Misri. Kwa Mkapa Simba walitakiwa imma fa imma washinde huo mchezo ili wajiweke mazingira ya kusonga mbele. Wakashinda mabao mawili kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Bao lofunga Steven Desse Mukwala ni assist kutoka kwa Mohamed Hussein Shabalala.
Okay.
Khadim Diaw alikuwa na 0. Kwa hiyo kama kipimo hapo cha mchango unaweza ukaona hapo. Lakini sio hilo tu. Shabalala akipata fursa anafunga.
Okay.
Khadim Diaw kwenye ligi ya mabingwa huku kwenda kwake kote hana goli. Shabalala kafunga goli moja. Unakumbuka mechi ya Simba dhidi ya CS Constantine kule Algeria?
Yeah, yeah.
Simba walianza kufunga bao kipindi cha kwanza, lile bao lilifungwa na Shabalala. Cross yake ya maajabu ikakata kone papa kamba. Ni kawaida yake anafunga. Lakini Khadim Diaw kwenye kufunga pia ana 0. Umeshaona utofauti huo? Lakini anyway, umeniambia viwili huku, bila shaka na hasi pia zitakuwa hizo.
Okay.
Labda lingine la kuongezea kidogo, ametoka kucheza katika ligi kuu ya Mauritania akiwa na Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman wangekuwa wanacheza kwenye ardhi yao Sudan, pressure ni kubwa sana kwa sababu wao wana sifa ya Simba Yanga. Yaani ni miongoni mwa klabu kubwa Sudan ambapo watani wao jadi ni nani? El Merreikh.
El Merreikh.
Lakini wameenda kucheza Mauritania. Kwa hiyo katika msimu uliomalizika ile pressure ile wanaoipata wachezaji wa Simba, Yanga and the likes, yani zile timu vigogo katika nchi, ya kuipata kihivyo akiwa Mauritania.
Yeah.
Pressure inatoka wapi wakati mashabiki wao sio kihivyo katika ardhi ngeni, kilomita maelfu kutoka Sudani mpaka Mauritania. Kwa hiyo kama atatoa Simba anakumbana na pressure kubwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba mnyama, ambao tabia ya klabu kubwa kama Simba, Yanga, Al Hilal Omdurman wakiwa kwao, El Merreikh, Al Ahly, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates wakishinda wanataka mechi inayokuja pia washinde, alafu washinde tena, alafu wakishashinda tena washinde tena.
Yeah.
Hawajui neno sare.
Yes.
Yaani kishatokea sare tu stori zinaanza. Wakifungwa ndo kabisa wanaweza kuwa wameshangiliwa sana wiki iliyopita wakati wanashinda. Mechi inayofuata wakifungwa au sare, balaa linaanza, maneno hayaishi. Ikipitia kwako, maana mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Inawezekana makosa ukafanya wewe, Simba nongwa ukifanya makosa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ajiandae kisaikolojia. Akija akitua Simba, Simba wana masiara.
Okay.
Watataka wanamlipia vibali vya kuishi nchini, kufanya kazi nchini, hawahitaji story nyingine. Ni pressure ambayo pengine Al Hilal Omdurman wakiwa Mauritania alikuwa anaipata, lakini kwa Simba itakuwa kubwa zaidi. Kikubwa zaidi anakutana na Simba ambayo ina usongo, ina hasira kimafanikio, kwa sababu wana misimu minne hawajatoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, wana misimu minne hawajatoa taji la Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, lakini msimu huu wameondoka patupu kwa uwekezaji wote unaofanyika, wachezaji wenye wasifu mkubwa kama yeye akitua Simba hawataelewa.
Very sure. Yes.
Kwa hiyo hii ni pressure nyingine ambayo bahati tu hii itakuwa sio yeye peke yake bali timu nzima, ambayo mwisho wa siku ni muhimu kwa wachezaji katika mpira wa miguu kwa sababu ndio huwa chanzo au chachu ya kufanya vizuri. Yapo mengi, lakini naona chanya au mambo mazuri kwa Khadim Diaw kama anatoa nchini ni mengi zaidi kuliko hasi, na hasa ukikumbuka umri wake ni miaka 27.
Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, mimi nikushukuru na nikupongeze sana kwa ushirikiano wako.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana ni Ramadhani MBWADUKE huyo mzee wa data, mambo ni mazito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, umepata kusikia zile small small details kutoka kwake, ni mchezaji wa aina gani, lakini nini hasa ambacho anakiongeza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba endapo dili hili litatimia kwa 100% kama inavyoripotiwa na vyanzo mbalimbali. Na mimi sina la ziada, itoshe kusema nyuma ya kamera ni Brown James Waila Lika Masalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.